Ngoja kwanza, wakichukua wawili wakimaliza ndo
Taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa raia wema ni kwamba huyu mama alipigwa kipigo kigumu sana siku hiyo ya tukio, na mpaka anafariki ilifikia wakati huyu ambaye alikuwa akifanya ile tukio alikuwa akimuuliza kwamba je, kwa namna ambavyo nimekujeruhi na nimekupiga nikumalize ama nikuache? Yule mama tunaambiwa kwamba akamjibu tu kwamba bwana, wewe nimalize, lakini nitunzie watoto wangu. Kitu ambacho kinauma kwamba hata hao watoto hakuweza kuwatunza zaidi ya kuwadhalilisha na kuwafanyia vitendo vya kinyama kabisa. Kwa sisi ambao tumekwenda na tumeona ni kwamba baada ya kufanya tukio hilo alichimba shimo katika chumba ambacho walikuwa wakiishi kama mtu na mpenzi wake, na akamfukia shimo ambalo lina urefu wa kama futi 2.5, akamfukia kwenye eneo lile. Na baada ya kumfukia pale, wakawa wanaishi kwenye chumba hicho hiko, lakini waliweka mafia matatu. Kwa Kiswahili cha pwani tunasema mafia matatu, nikiwa na maana kwamba mawe matatu, kwamba ndio sehemu ambayo walikuwa wakipikia ili kusudi yale majivu yaendelee kupoteza ushahidi wa lile eneo ambalo amemzikia. Lakini cha kusikitisha kabisa, baada ya kufanya mauaji haya alianzisha mahusiano na mwanamke mwingine, na mwanamke mwingine naye kwa muda mfupi alikuja akaishi humu. Kwa hiyo chumba hiko hiko ambacho amemzika yule wa kwanza ndiko chumba hiko hiko ambacho alikuwa akiishi na huyu mwanamke mwingine, na ilhali kuna mwingine ambaye tayari amemuua na amemzika ndani ya hiko chumba.
Watoto hao watatu wote wamezaa na huyu mwanamke?
Hapana, watoto hao watatu amezaa na wanaume wawili tofauti kabisa, na mwanaume huyu yeye hakuzaa naye mtoto hata mmoja, lakini mtoto mmoja wa kike amezaa na mwanamume ambaye inasadikika kwamba yuko Arusha, lakini watoto wengine wawili wa kiume inasadikika kwamba mwanaume aliyezaa naye yuko Moshi vijijini. Tayari taratibu za kujulisha familia zimeshafanyika na hatua inayofuata sasa ni kuchukua mwili ama kuchukua mabaki haya ya mwili na kwenda kuhifadhi ili kusubiria taratibu nyingine ambazo zitafuata baadaye.